Amen. Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumze kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Ni kuhusu kiongozi wa upinzani, makamu mwenyekiti Tundu Lisu. Kuna ujumbe ambayo Mungu amenipa siku hii ya leo. Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ilikuwa ni muda wa saa 8 usiku. Kuna jambo nilikuwa Mungu akinionyesha kuhusu Tundu Lisu. Kwa nimeonyeshwa akiwa hatarini, akiwa alikaa anakimbia kutafuta mahali pa kujificha kwa sababu ya usalama wake ilikuwa ni ndogo. Na akiwa alikaa anahangaika, anaendelea kukimbizwa kukimbizwa. Lakini ilifika mahali alipoenda mahali ambapo amejificha, nikaona sasa wale maadui ambao walikuwa wanamkimbiza wamemfuata. Walipofika pale wakamkuta, na nikashangaa wale watu wakaanza kukimbia wao wenyewe walipomkuta. Walipomkuta walikimbia. Ndipo Mungu akaniambia kwamba yupo hatarini, lakini nitamlinda, nitamwepusha hayo vita zote ambazo zinainuka juu yake kila siku. Kwa nini Tundu Lisu anakuwa na hizo vita? Hiyo mwaka 2017 hapa amepigwa marisasi hizo na bado anaendelea kusakwa. Shida ni nini? Huyu mtu ana maono makubwa. Huyo mtu kuna kitu ambacho amebeba. Yusufu alikuwa ni mtu mwenye maono, na hata ndugu zake ambao ni tumbo moja, baba mmoja, walikuwa wakimsaka wamuue kwa sababu ya maono ambayo Yusufu aliwaambia, na walitaka kumuua. Daudi alikuwa ni kijana kadogo tu, alikuwa anachunga kondoo za babake, lakini hata kaka zake walikuwa wanamfunja moyo. Na hata alipoweza kumuua Goliati, Sauli akaanza kumzaka akimtafuta amue, lakini Mungu alimlinda mpaka akaja akawa mfalme. Kwa hiyo naamini hata kwa Tundu Lisu Mungu atamlinda, atamtetea. Maana si kawaida mtu anapigwa marisasi hivyo mingi, lakini yupo hai. Ujue kwamba kusudi la Mungu lipo. Kusudi la Mungu. Tukiacha siasa, huyu mtu ana kusudi. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya taifa la Tanzania. Sio kawaida. Sio kawaida mtu hapo unakuta mwingine hapo unapigwa risasi mbili, hata mmoja hivi hata mbili hapo unakufa. Lakini yule amepigwa mengi hapo na yupo hai. Na hata anaendelea kusakwa maada mtu hapo leo, lakini Mungu anaendelea kumlinda. Kwa hiyo nimesikia ujumbe huu siku ya leo kwamba usiogope. Nimepewa kitabu ile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Biblia inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe Tundu Lisu na viongozi wengine ambao mko hatarini hatarini, mtegemeeni Mungu, mtegemeeni Mungu, atawalinda dhidi ya hawa wabaya wote ambao anawasaka. Kwa hiyo nimesikia hiyo siku ya leo na nimepewa niweze nitoe siku ya leo. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.